Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu Magufuli ameongoza kikao cha kamati kuu, na kamati kuu baada ya kupokea taarifa ya mchakato wa ndani imetafakari kwa kina. Kwanza niwaeleze mchakato wa kuwapata wawakilishi wa chama kwenda kupata ridhaa bungeni ulivyokuwa. Tulitoa tangazo kwa wanachama wetu na tulipata jumla ya wana CCM 450. Wana CCM 450 ambao miongoni mwao wanawake 93 na wanaume 357. Kama unavyoona nimekuja na mabuku hapa. Haya mabuku yanaonyesha namna ambavyo mchakato ulikuwa. Kwa hiyo mabuku haya kwanza tuliwakusanya wote tukaweka hapa. Hapa tumeeleza kila mmoja wao. Nataka ieleweke kwamba tumechukua jina lake, umri wake, nambari ya kadi ya uwanachama wake, amelipa ada ya chama chetu mpaka lini, elimu na mafunzo aliyopata kuanzia shule ya msingi mpaka ngazi ya mwisho ameikamilisha. Na niwapende kuambieni ya kwamba katika wale wote 450 asilimia kubwa kabisa wana elimu ya chuo na chuo kikuu. Kwa hiyo inaonyesha pia wana CCM tuko vizuri kwa maana ya kwa mambo ya elimu haya, elimu tuko vizuri. Lakini kingine kabrasha hili likaainisha uzoefu wa uongozi na kazi ya sasa. Kwa tumeainisha tangu wameanza shughuli zao mbalimbali za kiutendaji na kiuongozi kwa hili kabrasha. Lakini baada ya hapo kabrasha lote hili tukalipitisha kwenye tanuri, si ya moto, lakini tanuri ya kuwatazama uadilifu wao, uaminifu wao, uchapakazi wao. Maadili ni jambo la msingi sana katika kipindi hiki tunapofanya mageuzi makubwa. Tumepeleka wana CCM 12 ikiwa na maana ya kila nafasi moja tumewapa wabunge uhuru wa kutuchagulia. Tumetoa kila nafasi moja tumeweka watu wawili. Kwa tuna nafasi sita, kwenye kila nafasi moja tumeweka wawili. Na katika sita hatutababaisha, tunataka wanawake watatu na wanaume watatu. Katika nafasi sita ziko nafasi 4 za Tanzania bara na ziko nafasi 2 za Tanzania Zanzibar. Sasa tuanze na waliopata uteuzi kupitia Chama cha Mapinduzi ili kuomba ridhaa ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki. Tanzania bara, wanawake. Wa kwanza ni ndugu Zainab Rashidi Mfaume Kawawa. Mbili ni ndugu Happiness Elias Lugiko. Tatu ni ndugu Fancy Haji Nkuhi na nne ni Happiness Ngoti Mgalula. Tanzania bara wanaume. Mmoja ni ndugu Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe. Mbili ni ndugu Adam Omari Kimbisa. Tatu ni ndugu Anamringi Isei Macha na nne ni ndugu Charles Makongoro Nyerere. Tanzania Zanzibar wanawake. Moja ni ndugu Mariam Usi Yahya. Mbili ni ndugu Rabia Abdalla Hamid.
Tanzania Zanzibar wanaume, moja ni ndugu Abdalla Hasnu Makame na mbili ni ndugu Mohamed Yusuf Nuh. Kwa hawa wanakuwa 12. Katika hawa kule Zanzibar wanawake wako wawili, basi wabunge wakichukua yeyote kati ya hawa sisi tutafurahi sana. Kule Zanzibar wanaume wako wawili, waheshimiwa wabunge wakichukua yoyote sisi tutakuwa na furaha. Lakini bara, Tanzania bara, wako wakina mama wanne, wabunge wakitupatia wawili, Chama cha Mapinduzi kitakuwa na furaha kubwa. Lakini pia Tanzania bara tuna wanaume wanne, ndugu wabunge wakitupatia wawili, Chama cha Mapinduzi kitafurahi sana. Katika watu sita tutakuwa tuna uwakilishi wa 50 kwa 50. 50 kwa 50. Dalili ya mvua ni mawingu, na tumeanzia hapa kwenye Bunge la Afrika ya Mashariki. Ndugu Kimbisa aliitwa na kamati za maadili kwenye mkoa wake, lakini pia wakamjadili huko kwenye kamati ya siasa kule mkoani. Tukatoka hapo ikaenda kamati ndogo ya maadili, ikatoka hapo ikaenda kamati ya usalama na maadili, ikatoka hapo ikaenda kamati kuu, ikatoka hapo ikaenda halmashauri kuu. Amesamehewa makosa yake yote. Na sisi kwenye chama tukikusamehe, maana yake tumejiridhisha mwenendo na matendo yako kwa chama chetu cha Mapinduzi umerekebishika, umebadilika na unasimamia maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Na haya maneno nayo yasema yapo kwenye kanuni. Unajua uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni kanuni. Sasa ndugu Kimbisa alisamehewa, na mtu ukishamsamehe sio kwamba unasahau, hapana, lakini usimkumbushe kumbushe. Na yeye kwa sababu kasamehewa hazuiwi kuomba dhamana kwenye chama chetu, kwa sababu tumejiridhisha makosa yake aliyotenda kipindi hicho, lakini pia mwenendo wake. Kwa kweli amefanya kazi kubwa, na nisiseme sana. Kwa hilo inakuwa hana kipingamizi cha kuomba ridhaa ya uongozi. Kuhusu kura ya maoni ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya Chama cha Mapinduzi ya wabunge, nikikuonesha hapa, nikikuonyesha, unajua nakuonyesha nyaraka zingine ni nzito nzito, lakini kuhakikishia kwamba wana CCM wamefanya kazi nzuri katika kundi la bara. Waliopigiwa kura nyingi zaidi wanaume ndio hao tumebeba. Katika kundi la wanawake bara, sasa pale ndio kuna yale mambo niliwaeleza kidogo kwamba kamati yetu ya maadili iko macho zaidi kuliko jana. Kwa unaweza kuona katika waliopigiwa kura nyingi tumechukua wale ambao walipata kura za juu, lakini ambao wamepita kwenye tanuri kali kabisa la kutazama uadilifu. Unajua sasa hivi kwa mwana CCM hautakiwi kuwa una namna ambayo uadilifu wako unaweza ukapelekea chama chetu kunuka mbele ya watu. Lakini wote Zanzibar, wanawake na wanaume wote wale tumewachukua, isipokuwa wale ambao hawajaweza kuvuka vizuri kwenye tanuri letu la uadilifu. Yaani uadilifu ndio hoja sasa hivi kwenye Chama cha Mapinduzi. Jamani, swali la nafikiri maswali yamekwisha.
Dada hapa karibu.
Asante. Naitwa Eva Ndimara, natokea EFM Radio.
Ndio.
Swali langu niseme kwamba katika chama chenu mnakuwa mnazingatia sana swala la elimu, lakini hivi sasa kuna viongozi ambao wanashutumiwa kutokuwa na elimu. Katika hiyo idadi ya hao ambao mmewachagua wakae kuingia katika hilo bunge, mmeweza kuwachunguza katika elimu yao kwa muda gani, na endapo mtaona kwamba mmefanya makosa kuhusiana na elimu, mnafanyaje? Asante.
Nimesema hili buku, naona hili buku hili nimelieleza, nafikiri utakuwa ulichelewa labda. Hakuna mtu ambaye tunampeleka kule hana elimu ambayo inamwezesha kushiriki katika mijadala inayoongozwa kwa hoja kwenye Bunge la Afrika Mashariki. Kwa wote wamepita hapa wako vizuri, wako vizuri kweli kweli kielimu, vizuri kweli kweli, yaani ni chuo na chuo kikuu.